Saa 3 kamili, karibu katika muhtasari wa habari. Ni Shuaib Ali. Wakenya zaidi ya 10,000 katika eneo la Obama, Nairobi, wanaishi kwa hofu ya kufurushwa baada ya kupatiwa notisi za kuhama ardhi ambapo wamejenga makazi yao kutoka kwa mmiliki asilia. Hii ni kufuatia uamuzi wa korti uliosema kuwa ardhi hiyo yenye ekari 18 ambayo kwa sasa ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 13 na nyumba zaidi ya 3,500 iliyouziwa wamiliki wa sasa kimagendo na pasipo ufahamu wa wamiliki asilia wa mali huo. Muda wa makataa hayo utakamilika Januari tarehe 31 mwaka huu. Vinginevyo kampuni ya Broadwell itahakikisha kwamba maskuota kwenye ardhi yake wanafurushwa. Kwingineko ni kwamba mhubiri tata wa Kilifi Paul Mackenzie na washukiwa wengine 30 wa mauaji ya Shakahola wamepata pigo baada ya mahakama kuu ya Malindi kuamuru waendelee kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi ili kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Jaji Mugure Thande ametoa maagizo hayo baada ya serikali kuomba siku 14 zaidi kuwasilisha washukiwa hao mbele ya daktari wa akili ili kubaini kwamba uwezo wao wa kujibu mashtaka ya mauaji. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba idadi ya wanawake wanaoshikilia nyadhifa za juu katika kampuni kubwa za Ujerumani inapungua. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya DIW ambao unachora picha mbaya kwa uongozi wa Waziri Mkuu Olaf Scholz. Taasisi hiyo ya utafiti ya DIW imesema kuwa maafisa wakuu watendaji wanawake katika makampuni makubwa 200 ya Ujerumani walikuwa 9 pekee mwishoni mwa mwaka jana, idadi hiyo ikiwa chini tofauti na mwaka wa 2022 ambapo kulikuwa na maafisa 10 wakuu watendaji wanawake. Mwaka 2021 idadi hiyo ilikuwa ni 14. Kufikia hapo natia nukta mukhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRA FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.